Nilisema Atwoli ni kama mzaa amepoteza mwelekeo, na yale mambo anafanya atakuja kulaani watoto wake bure, kwa sababu hakuna mtu amempa idhini ya kufanya ile sarakasi anafanya. Kama ana pesa ile anadai ako nayo, kuna wajane wengi hapa Western, kuna watoto mayatima wengi hawalipiwi fees, akuja wasaidie. Nikimalizia, mumesikia Malala ameitwa na NCIC. Ninyi wabunge lazima mzungumzie hii. What is good for the goose must be good for the gander. Malala alisema mkutano ya Kakamega haitafanyika. Nikaona kwa TV Atwoli naye anasema sio Kakamega peke yake, kutakuwa na mkutano Kakamega, lakini hatakubali mkutano yeyote siku hiyo katika Western Province mzima. So who is even more offensive between the two? Mmoja anataka kuzuia mkutano moja, mwingine anataka kuzuia kila mkutano province mzima. So kama NCIC wanataka kuchunguza, wachunguze Atwoli na wachunguze Malala. Lakini wakipiki Malala peke yake, we shall see that they are being biased, they are being unfair, and they are abusing their office.
Na sisi tunasimama na Malala. Malala ni kijana wa hii mkoa wa Western. Western Province tuko na Wasabaot, tuko na Wateri, tuko na all Luhyas, hata Kalenjin and Somalis, we are one. Na mtu kutaka kuanza kuja hapa kuintimidate sisi hataweza. Intimidation hatutaki. Unaweza peleka ng'ombe kukunywa maji, utaichapa ikunywe? Utaichapa ikunywe? Wakenya wako na uhuru ya kuchagua kiongozi wao. Hatutalazimishwa na kulazimishiwa mtu over our throat. We refuse that and we refuse.
Kwa sababu ya Wetangula na Musalia kushikana, mimi na yeye tulihama Tangatanga, tuko kwa Musalia na Wetangula. Nimeona mwenzangu Peru, tulikuwa pia na yeye huko kwa Tangatanga. Mara mingi hata amekuwa hapa akasema kuna yule tumejaribu kuuza tumeshindwa, akasema hatuwezi. Wewe Peru, mwelekeo yule anangojea kutoka kwa huyu ni kwa Musalia na Wetangula. Wewe nakuomba ukuja hapa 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 tukuwa na Wetangula huyo na Musalia.
Kama watu jamii ya Mulembe tuko na viongozi wetu, na viongozi wetu sasa ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Na sisi tumesema pia viongozi wetu wamekomaa na wametoshea kuongoza hii nchi. Kwa mfano, Musalia Mudavadi aliingia bunge akiwa na miaka 29, na wakati huo akapewa wizara, na amefanyia Kenya miaka zaidi ya 30 katika wizara mbalimbali. Na ile muhimu kabisa alifanyia Wakenya ni wakati wa 1992 tulikuwa na Goldenberg scandal na uchumi ikaporomoka. Marehemu President Moi alimpatia nafasi ya kuinua uchumi, na Mudavadi ndani ya miaka 5 akainua uchumi.
2013 mimi nilisupport ndugu yetu Raila Amolo Odinga tukiwa kwa CORD, mimi na Raila na Kalonzo. 2017 Musalia akatujoin, tukaunda NASA, tukasukuma gurudumu, tukafika pale tulifika, mambo ikawa vile ilikuwa. Sasa tunaenda 2022. Ile tunamwambia ndugu yetu Raila tu ni kwamba wazungu wanasema good turn deserves another. Sisi tumekuunga mkono not once, not twice, not thrice. Tukiongeza ile tuliunga mzee Jaramogi wakati ule 92, Now you stand behind us, pia tusukume gurudumu iende mbele. Na hiyo tu ndio hao wanasiasa wanasema kwa lugha mbalimbali, in different tones, but the message is only one, ile Agoi amesema kwamba mzee Raila, now you know nobody can dance in the same jukwaa forever. Unacheza leo vizuri, kesho watu wataanza kuona umecheza tofauti. And we must always appreciate that we, as human beings, tunakuwa na ile inaitwa diminishing returns. Unapanda kama grafu ya Napoleon, unaanza kuteremuka. So mzee Raila, sisi tuko tayari kufanya kazi na wewe, provided you are now selfless enough to support one of us, because we have supported you sufficiently.